Polisi wa Irani wametumia gesi ya kutoa machozi kutawanya maandamano ya kupinga kifo cha mwanamke ambaye alikuwa amekamatwa na polisi wa maadili ambaye wanatekeleza kanuni kali za mavazi nchini humo. Vikosi vya usalama siku ya Jumapili viliwakamata waandamanaji kadhaa wapatao 500 huko Sanandaj, kaskazini magharibi mwa jimbo la Kurdistan. Vyombo vya habari vya serikali viliripoti kwamba Mahsa Amini mwenye umri wa miaka 22 kutoka mji wa Kurdistan wa Saghez alifariki hospitalini baada ya kupoteza fahamu kwa siku 3 kufuatia kukamatwa kwake na polisi wa Teheran wakati wa ziara yake katika mji mkuu. Takriban watu 500 walikusanyika Sanandaj, mji mkuu wa jimbo la Kurdistan, na kupiga kelele dhidi ya viongozi wa nchi. Waandamanaji walivunja madirisha ya baadhi ya magari yalikuwa yameegeshwa, wakachoma mapipa na polisi walitumia gesi za machozi kuwatawanya, huku wengine wakiishia mikononi mwa polisi. Polisi wa maadili wanaohusika na kutekeleza kanuni kali za mavazi ya Iran kwa wanawake, haswa kuvaa hijabu hadharani, walikuwa tayari wamekabiliwa na ukosoaji unaokuwa katika miezi ya hivi karibuni juu ya utumiaji wake wa nguvu kupita kiasi. Mkuu wa jeshi la polisi wa mji mkuu Jenerali Hossein Rahimi alisema kwamba mwanamke huyo alikiuka kanuni za mavazi na kwamba wenzake walimtaka jamaa zake wamletee nguo za heshima. Mwishoni mwa Julai, polisi wa maadili walikuwa wamepiga marufuku wanawake kuvaa magauni yasiyofunika magoti, suruali za kubana na jinzi zilizochanwachanwa pamoja na mavazi ya rangi angavu. Baada ya kifo cha mwanamke huyo, polisi walidai kuwa hakukuwa na mawasiliano ya kimwili kati ya maafisa na mwathiriwa. Hata hivyo, wengi wa waandamanaji hawakushawishiwa na maelezo ya polisi. Waandamanaji wengi wanahakika kwamba Mahsa alikuwa chini ya mateso. Televisheni ya serikali siku ya Ijumaa ilitangaza video fupi ya uchunguzi ambayo ilionyesha mwanamke aliyejulikana kama Amin akianguka katika kituo cha polisi baada ya ugomvi wa polisi mwanamke. Amjadi Amini, baba yake mwathiriwa, amesema kwamba hakubaliani na kile ambacho polisi walichomuonyesha. Baba yake hata hivyo anasisitiza kwamba binti yake hakuwa na historia ya ugonjwa na alikuwa na afya nzuri. Kifo hicho kimerejesha wito wa kudhibiti vitendo vya polisi vya maadili dhidi ya wanawake wanaoshukiwa kukiuka kanuni za mavazi tangu mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka 1979. Wasanii wa filamu, wasanii, wanamichezo na watu mashuhuri wa kisiasa na kidini wamejitokeza kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha hasira zao juu ya kifo hicho ndani na nje ya nchi. Rais Ibrahimu Raisi, mkuu wa zamani wa mahakama mwenye msimamo mkali ambaye aliingia madarakani mwaka jana, ameamuru uchunguzi ufanywe kuhusu kifo cha Amini. Asia Gamba, Mwanzo TV.